Katika kuhakikisha uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji mkoani Mbeya, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi MaryPrisca Mahundi amezungumza na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuokoa mazingira yetu, na hawa ni wawekezaji kupitia Oryx Gas ambao wamempa mitungi zaidi ya 500 kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya ili kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya MaryPrisca Mahundi, ambaye ni naibu waziri wa maji, anaeleza ni namna gani ambavyo anaguswa na masuala ya mazingira kwa ujumla na uhifadhi wa vyanzo vya maji na nini alichokifanya na kukiwaza na mpaka sasa ametekelezewa mambo haya kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya. Hapa anaeleza.
Sehemu kubwa ya kina mama ambao ndio watumiaji namba moja kwa idadi kubwa, tutaweza kutumia majiko ya Oryx kwa maana ya nishati mbadala sahihi ambayo inapatikana mahala pengi. Nikiwa kama naibu waziri wa maji, ninapenda sana kuona mazingira yetu tunaendelea kuelimishana na kupeana utamaduni mpya wa kuona kila mwananchi anakuwa rafiki wa mazingira. Ukiweza kutunza mazingira vizuri, ni dhahiri umeweza kutunza vyanzo vya maji. Kwa sisi Wizara ya Maji tunayazingatia sana mazingira, na sisi tunajitahidi kutafuta marafiki wengi kuwa marafiki wa mazingira. Kwa hiyo kwa kuwa na mkurugenzi hapa, huyu ni rafiki mzuri kwa sababu ya shughuli anazozifanya ndani ya nchi yetu ni uwekezaji, kama alivyoweza kujieleza kwamba anajitahidi kuona analeta bidhaa ambayo inatufaa sisi kama Watanzania, bidhaa ambayo inapatikana kwa gharama nafuu, gharama rafiki na matumizi yake pia ni rafiki. Kwa nafasi yangu nipende tu kusema kwamba nilipata wazo hili kwa baada ya kuwa ni mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, na wanawake sisi ndio watunzaji mazingira namba moja, na sisi ndio tunaoweza kufika jikoni na kuandaa chakula kwa ajili ya familia, na familia zilizo nyingi, kwa maana ya wanawake wengi ninaowawakilisha mimi, wengi wapo nje ya miji na matumizi makubwa huko huwa ni kuni pamoja na mikaa. Kwa hiyo dhamira ya kuona naweza kuleta hii kampeni ya kuokoa mazingira kwa lengo la kupunguza kwanza matumizi ya mkaa na kuni na kuwaingiza wakina mama kwenye mwamko na kuona wanaweza kutumia gesi kama nishati mbadala. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa Oryx kwa kuweza kukubaliana na mawazo ya mimi mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya na kuniunga mkono kwa sehemu kubwa. Tunajionea, tunakwenda kuanza zoezi letu kwa kuwakabidhi wanawake 500 majiko ya gesi. Na wanawake hawa 500 tunakwenda kuwapata kwenye kona zote za mkoa wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zote, majimbo yote. Nimeweza kugawa idadi ya hawa wanawake kulingana na kata ambazo zipo katika kila wilaya. Kwa hiyo kama wilaya ina kata 20, maana yake ni wanawake 40, jumlisha wanawake wengine kadhaa ambao kuna vigezo na masharti ambavyo nimeviangalia mimi kama mbunge kuona kwamba watakuwa mabalozi wazuri wa bidhaa zetu za majiko ya Oryx kama nishati mbadala, na kuona kwamba mara mwanamke huyu atakapoenda kutumia jiko hili la gesi kupikia, tufanye kwa mwezi mmoja, tayari atakuwa amejengeka kwenye akili yake kwamba nishati ya gesi kumbe inaweza ikamsababishia kuacha ama kupunguza uharibifu wa misitu kwa kukata miti na kupata nishati ya kuni ama nishati ya mkaa. Kwa hiyo ninatarajia baada ya zoezi hili tunakwenda kuokoa eneo kubwa sana la hifadhi zetu za misitu. Misitu ambayo tunaitarajia iwe ni vyanzo vyetu vya maji vingi vipo kwenye misitu. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya maji vitatunzwa. Wakati huo huo mwanamama huyu tutakuwa tumemrahisishia maisha pia.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.